Kwa kifupi, mashabiki waga tunayumba. Yaani timu ikitetereka kidogo tu, kama vile kwa mfano Simba imefungwa goli 5, huwezi kutafuta mchawi. Ukiangalia kwenye pitch mwenyewe unaona vitu vinaonekana. Sisi mara nyingi waga tunapenda kuzungumza kwamba Simba na Yanga, dabi ya Simba na Yanga waga tunacheza nje ya uwanja, lakini ukiangalia tumezidiwa kwa uwezo, watu wamekaa kwenye njia, tumefungwa. Lakini ile uwezo ukamtoa ukamlaumu kama wewe mtu wa mpira ukamlaumu mchezaji yoyote, wala huwezi kumlaumu kiongozi, wala huwezi kumlaumu kocha. Kama Robertinho kaondoka, kwa masuala kama hayo, Simba timu kubwa. Simba inajipanga, inaangalia masuala mengine sasa. Haizungumzii tumefungwa goli 5 kama uongozi unasimama, tuzungumzie tumefungwa goli 5, wala si kocha kaondoka, wao wanaangalia kinachokuja kitu gani. Pamoja na kwamba machungu bado yapo, lakini tunaangalia kitu kinachokuja.
Wapo mashabiki kadhaa wanasema kwamba viongozi wajiuzuru huenda ndio ambao wamechagiza goli hizi 5 kufungwa. Nini ambacho unawaambia mashabiki zako wa Nunyas?
Sisi mashabiki hawatulii. Kuna mashabiki walikuwa mtaki Robertinho. Sasa hivi Robertinho kaondoka, watu wakwambia Robertinho alikuwa mzuri, hajafungwa tatu mechi moja kwenye ligi, anakuja kufungwa na Yanga anaondoka. Sasa mashabiki upepo sisi tunawaita. Sio wana msimamo, yani wanayumba tu. Robertinho asilimia 80 watu walikuwa mtaki kabla Yanga hajafungwa na EF. Yanga anafungwa na EF, mashabiki wa Simba wakarudi. Ukiangalia historia ya Robertinho, masuala kama hayo sisi na viongozi wako wanajua sana kuliko sisi mashabiki. Sisi tuliokuwa tunampenda Robertinho hatuwezi kulalamika sana kwa sababu viongozi ndio wanajua faida na hasara za Robertinho.
Kwa hiyo kuondoka kwa Robertinho kunaweza kuathiri kikosi cha mnyama kuelekea mashindano makubwa ya CAF Champions League na mwendelezo wa NBC Premier League.
Sio kweli. Kama mtu wa mpira ukiangalia juzi tumetoka kutoka na Al Ahly nje ndani. Na Simba ya Robertinho Simba haijawahi kupata suluhu Zambia hapo. Lakini Robertinho kapata suluhu Zambia. Simba hatujawahi kupata goli kwa Mwarabu. Juzi tumepata goli kwa Mwarabu. Yaani ile kufungwa na Yanga mara nyingi sana bora ufungwe na Mtibwa goli hata 10 kuliko kufungwa na mtani. Yaani mashabiki wao wanahama, haiwezekani. Wanakuja wanabadilika. Mimi nilikufunga mwaka fulani. Sisi tumekaa kwenye mfumo, tumefungwa. Tunakubali matokeo, tunaangalia masuala mengine.
Hamna kocha permanent, yupo kocha wa muda Daniel Cadena, na mnaelekea kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League. Tarehe 25 mna mchezo dhidi ya ASEC. Hii imekaaje?
Kwa kipindi hichi hata kama wewe mtaalamu huwezi kutafuta kocha akakaa pale. Bahari bado imechafuka kimtindo. Lakini baada ya siku mbili na kukisha mtangazaji leo na kesho. Ijumaa sisi tutamtangaza kocha.
Ijumaa ya kesho kutwa hii ya wiki hii.
Ijumaa kesho kutwa, yani leo na kesho bahari inatulia.
Ahmed Ally anasema kwamba kocha wanayemtaka kwa sasa Simba Sports ni yule ambaye yupo kwenye timu, wanaenda kumvunjia mkataba. Wewe kwa upande wako, kama ukipewa nafasi ya kupendekeza jina moja, kocha gani ambaye unaona akija Simba pale mambo yatakuwa vizuri?
Kwa upande wa kocha kwa kweli sisi tunawaachia viongozi wetu, sababu wao ndio kwa karibu na timu na wanajua kwamba timu kocha gani atakuja huku ataweza kuja kuisaidia Simba. Lakini kwa nasemaje, Simba na Yanga sisi hatuna falsafa ya mpira hapa. Kila kocha anakuja na mfumo wake, inabidi ufuate mfumo wake. Hamna kocha anakuja na mfumo wa kusema wana mfumo wa Simba ni huu. Nabi alikuja Yanga alikuwa anapiga mipira mirefu, lakini akaja na biliani la kunigesi. Alikuwa anapika biliani lakini biliani linapikiwa kunigesi. Biliani kunigesi maana nini? Ule mchaka mchaka ule kwamba biliani lakini sasa linaiva haraka. Sasa kabla ya hapo Yanga alikuwa anapiga mipira mirefu. Sasa Simba na Yanga hatuna sisi kacha ya mpira wetu kwamba kocha anakuja na falsafa yake kwamba mpira wangu ni huu. Sasa Robertinho kaja na mpira huu bwana, sisi hatujazoea mpira. Yaani hatumuelewi, tunafunga goli 3 hatuna raha. Wale ndio mashabiki wa kuwa mama. Lakini sisi tunawaamini sana viongozi wetu wa Simba. Yaani hata mgogoro kama ingekuwa kama miaka ya zamani ingekuwa mgogoro mkubwa, lakini umetokea kama hujatokea. Simba ndio tuko nao na tunahakika kabisa watatupeleka mbali.
Lakini pia watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Simba tatizo ni kwenye usajili. Wanasema kwamba wachezaji wengi ambao walisajiliwa wengi hawaisaidii timu. Na hata juzi Robertinho alizungumza akasema kwamba wachezaji wawili tu ndio wameingia kwenye mfumo, akamtaja Che Malone pamoja na Fabrice Ngoma. Kwa upande wako, huu usajili ambao ulifanyika ndani ya klabu yako kwa dirisha lililopita la usajili unauzungumziaje?
Hivi kuna uhakika kama Robertinho alisema hivyo?
Alinukuliwa akisema hivyo.
Angalia Simba hii na msimu uliopita, nikwambie toka mwanzo. Msimu uliopita ukitia first level unakuta Habibu Kyombo Kapama. Angalia nakutajia: moja Al Salum, mbili Shomari Kapombe, tatu Zimbwe Junior anasimama Fondoh Che Malone, tano Inonga Baka Vilani, sita Fabrice Luamba Ngoma, 7 Kibu Dennis Zio kwa Kanda, 8 Muzamiru Yasin Selemba, 9 Jean Baleke, 10 Chama, 11 Konde Boy. Angalia nimewacha wangapi pale kwenye benchi.
Hapo amebaki Saido benchi, amebaki Miquissone benchi, Moses Phiri pia benchi.
Sasa angalia. Hicho kikosi kinakupeleka popote. Hicho kikosi ndio kimetoa suluhu na Al Ahly nje ndani. Hicho kikosi ndio kimetoa suluhu Zambia, sisi hatujawahi kupata suluhu Zambia. Sasa unataka timu ya aina gani? Yaani sasa hivi mimi nakwambia tumepotea tulipopigwa goli 5, lakini sasa kwa muda ule ule masaa 24 yameisha tu. Viongozi wa Sharudi wamekaa sawa, wamejua kwa kurudisha kisaikolojia wa watu wao wa karibu, timu inaenda safi kabisa. Kama ulivyosema, kikosi cha Simba na Yanga tunapokwenda huko tutegemee mazuri, tutafika mbali. Sema sisi hatuna ile umoja.
Hatuna umoja.
Umoja hakuna.
Hamna ile kusapotiana kwenye michuano ya kimataifa, yani kila
Okay, ilikuwaga zamani.
zamani walikuwa wanasaidiana.
Unasaidiana kuwasimana wachezaji, mtu anataka kushika lalo na mbeja yake sasa hivi. Sema sasa hivi kuna vitu fulani, mashabiki wa sasa hivi, baadhi ya mashabiki wa sasa hivi Simba na Yanga wamekuwa kama vita. Tunapigana nini? Zamani mashabiki wa Simba na Yanga wanatoka uwanjani ushafungana, mtu anaitwa bwana njoo. Hata hapo walikuwepo zamani. Njoo shabiki wa Simba kaa hapa. Chukua vitumbua 10, mpe maji ya moto, sio nini? Lakini sasa hivi ni vita. Wanakuja watu watoki mwambia taja first ya Yanga haijui. First 11 ya Yanga au ya Simba haijui.
Unadhani hiyo inasababishwa na nini mpaka sasa hivi mpira unakuwa kama hivi?
Miemko. Yaani kama huyu jamaa si anajua mpira, ndugu yake anakuja, ukimwambia taja first 11 ya Simba au ya Yanga haijui. Lakini ndo mtokubisha muda wote. Ndio wanakuambia tumtaki kocha. Mangungu aondoke. Mangungu aondoke. Mangungu anacheza namba ngapi? Mangungu na mtu anacheza namba ngapi sasa? Sisi tunawaamini sana viongozi wetu wa Simba. Kwa hili vugutu vugutu lingekuwa kama viongozi wako imara, ingekuwa vurugikana mbali hata kimataifa na kufanya vibaya. Lakini kuanzia leo, jana, leo na kesho, tuna uhakika Ijumaa tunaweza kumtangaza kocha. Mungu akipenda inshallah, tuombe uzima.